Na Manyara nitakwenda nitawaambia na waanzishe soko. Iwe choice ya mtu anataka kwenda kuuza wapi, lakini mjue serikali imefanya uwekezaji mkubwa Mererani kwenye ukuta, na tunaanzisha one stop center mle ndani. Niwaombe sana tuipe value pia investment iliyowekwa na serikali kwenye ukuta wa Mererani. Wale wa Manyara mlioko huko na leseni zenu, na nyinyi anzeni utaratibu wa kwenda kununua. Msimchukie mtu ambaye amebuni utaratibu mzuri mkasema anachukua madini yetu, madini yani ya Tanzania. Akitaka kuyatoa hapa akauze Mwanza, hakuna mahali sheria inamzuia, ili mradi amelipa kodi. Ndio maana hapa kwenye taarifa za RMO kuna almasi imeuzwa hapa. Mnachimba almasi nyie? Kwa sababu free market ina dictate namna ya kufanya biashara. Ukitaka kwenda kuuza mahali fulani nenda, ili mradi wakati unatembea na narudia hilo neno wala sitanii ndugu zangu. Wakati unatembea na madini, una madini kwenye begi lako, mama yangu, baba yangu, uwe na document. Mimi nawaambia ukweli, uwe na document. Ukikuta huna document, hata mimi mkuu wa mkoa amesema siwezi kukusaidia, mimi ndo kabisa siwezi kukusaidia. Uwe na document. Kwa hiyo hiyo Mererani, ule ugomvi wa Arusha na Mererani, kwanza zilipendwa. Huyu mfanyabiashara huyu unamlazimishaje auze hapo kwako? Weka mazingira mazuri, atakuja kuuza tu. Wala msihangaike na kutisha watu. Hitaji kumtisha Mtanzania, hii ni nchi yake. Mungu alimuumba akamweka hapa, anapaswa kutembea kama Mtanzania huru, ili mradi avunji sheria za nchi. Uza popote. Na Mheshimiwa Rais alishatuambia uzeni kwenye masoko. Sisi kazi yetu ni kukupunguzia umbali. Inawezekana kutoka na madini hapa umbali kwenda Dar es Salaam hapa katikati kuna matatizo, tutakuwekea soko Mererani, kutakuwa na soko hapo, kutakuwa na soko. Wewe madini yako yanajulikana, uza mahali popote.
Mimi naitwa Thomas Munisi, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Wafanyabiashara wa Madini Tanzania TAMIDA. Leo tuko Mount Meru hapa kwenye mkutano wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri, na kikao kimeenda vizuri. Tunampongeza sana waziri wetu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa kazi nzuri anayoifanya nchi nzima kwenye sekta ya madini, na tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais ambaye amewaona hao vijana, Mheshimiwa Doto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, kwa kweli katika sekta ya madini wanafanya mambo makubwa ambayo hatujawahi kuyaona. Kwa kweli hotuba yake ilikuwa nzuri sana. Amesisitiza kwamba wachimbaji na wafanyabiashara tufuate sheria, na kulikuwa na firigisu hapa nyuma, tulikuwa na firigisu kwamba kumetokea masharti kwamba lazima watu wafanyie biashara ndani ya ukuta na wapi, lakini Mheshimiwa Waziri ametoa tamko kwamba mtu unaweza fanya biashara kwenye soko lolote ambalo limewekwa katika mkoa wote unaotaka, ili mradi ufuate sheria zilizowekwa na serikali, kwa maana ya sheria za madini. Kwa hiyo tumelipokea vizuri. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya kama viongozi wa kitaifa, tutazunguka nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha wafanyabiashara wafuate sheria na kanuni na taratibu.
Mnara huu umewekwa kwa.
Maana hata sisi kama viongozi sio nia yetu kuona kwamba wanachama wetu wanakamatwa, wanapelekwa polisi, madini yao wanataifishwa. Sio nia yetu. Nia yetu ni kuona kwamba watu tunafanya kazi kwa kufuata sheria, na tutaenda kusimamia hilo, kwa sababu tumeona dira na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais, tumeona dira na mwelekeo wa waziri kwamba wizara hii imepata mtu makini sana. Na huko nyuma hatukuwahi kuona. Umeona mkutano ni mkubwa sana, wamekuja wafanyabiashara wote hapa, wadogo na wakubwa, na wachimbaji wadogo wamekuja. Zamani tuliona kwamba mawaziri kama hao wa madini walikuwa wanafanya mikutano kwenye mahoteli makubwa Dar es Salaam na wanaongea na wachimbaji wakubwa tu, lakini tumeona kabisa kwamba hata wachimbaji wadogo tumepata kibali katika mbele ya macho ya viongozi wetu wa kitaifa wakiwepo waziri, na nyinyi mliona hata Januari tuliongea na Mheshimiwa Rais live. Kwa hiyo tumeona kabisa uongozi wa awamu ya tano ni uongozi wa kuigwa na mataifa mengine, kwa sababu hatukuwahi kuona maisha yetu yote. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wetu, na tunaamini kabisa kwamba Baada ya huu mkutano, tunapoondoka hapa tunaenda kuangalia namna ambavyo tutafanya biashara ili tuweze kupata faida kwenye biashara yetu, lakini tunaenda kushauri wizara kwamba ni mbinu gani zingine watumie ili tuweze kuongeza mapato hasa yanayotokana na Tanzanite. Maana tuliona pale takwimu zinaonyesha kabla ya ukuta pale Mererani walikuwa wanakusanya milioni 71, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kujenga ukuta sasa hivi wanakusanya bilioni 2.8, tunaelekea kwenye bilioni 3 na ushe. Kwa hiyo na sisi tutaenda kupeleka mawazo yetu kwa watendaji wa wizara, tuwashauri njia bora ambayo tutakayoweza kutumia, hata ikiwezekana mwaka ujao tuende mpaka kwenye bilioni 4, bilioni 5 kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa taifa letu. Maana mambo ambayo serikali inatufanyia sisi ni mambo makubwa. Tumepewa heshima kubwa sana, tumepunguziwa kodi, tukipeleka kero zinasikilizwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba huko tunakoenda ni pazuri na tutaungana pamoja tulijenge taifa letu, maana nchi hii ni yetu, sio ya wageni, nchi ni ya Watanzania. Kwa hiyo lazima tuipiganie nchi yetu kwa nguvu zetu zote, na tutahakikisha kwamba uchumi wa madini utatuinua sisi Watanzania na utainua serikali yetu, ili serikali iweze kuendelea kuwahudumia ndugu zetu ambao wako vijijini. Na Mheshimiwa Rais mmeona kwamba hata sasa hivi anatoa elimu bure kwa Watanzania wenzetu, kila mwezi anatoa bilioni 24 kusomesha ndugu zetu bure. Kwa hiyo lazima na sisi tumuunge mkono kwa nguvu zetu zote. Tutapigana usiku na mchana, mchimbaji atapigana na si wafanyabiashara tutapigana. Tutafute wawekezaji, tutafute wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa gharama zetu. Nia yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono, tuko naye bega kwa bega, tutapigana kufa na kupona kwa ajili ya nchi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.